Hii ni Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo tunasema tasbihu fil manami, ndoto ya kuota tasbihi usingizini. Hii ikiwa ni sehemu ya pili ya ndoto ya tasbihi usingizini. Na sehemu hii ya pili leo nakuja kuelezea mama aliyeolewa yupo katika ndoa halafu akalala akaota tasbihi. Lakini pia katika hii sehemu ya pili ya ndoto ya tasbihi nitakuja kuelezea binti ambaye hajapata kuolewa kalala kaota tasbihi, nini maana yake. Ama nianze na nukta ya kwanza ya mama ambaye yupo katika ndoa kaota tasbihi. Tunasema mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa anafanya tasbihi, kwa maana ya kusema subhanallah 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 katika ndoto yake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Tunasema hiyo ni subra yako na imani yako na wema wako katika kuwalea vizuri watoto wako. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya kwanza ya kuota tasbihi kwa mwanamke aliyeolewa katika ndoto yake. Na hayo ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Taha aya ya 132 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa amra ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lilmuttaqin. Lakini pia katika Suratu Furqani aya ya 74 Allah tabaraka wa taala kalielezea jambo hili la malezi, anasema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota tasbihi kwa mama aliyopo ndani ya ndoa, mama aliyopo katika ndoa akalala akaota anafanya tasbihi, nini maana yake? Kwa sababu mwanamke aliolewa anapolala kisha akaota kuwa anasema subhanallah subhanallah subhanallah, tena anasema subhanallah astaghfirullah subhanallah astaghfirullah, au akawa anasema subhanallah subhanallah subhanallah, kisha baadaye akaja kubadilisha akasema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Huyu anayesema maneno haya ni mama ambaye yupo katika ndoa yake katika hali ya kawaida, tunasema na akawa anarudia maneno hayo mara nyingi nyingi, basi njozi hiyo huyu mama inamjulisha haya yafuatayo kwamba unabashiriwa kuacha utesi na kusengenya. Hiyo ndiyo maana yako mama yangu. Lakini pia nukta ya tatu ya ndoto ya kuota tasbihi fil usingizini, tunasema tasbihu fil manami, na hasa kwa mama ambaye aliyeolewa. Tunasema mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa anafanya tasbihi kwa wazi wazi, subhanallah subhanallah, yani hata wengine wanakuwa wanamsikia, basi njozi hiyo inamjulisha huyu mama ya kwamba umeridhika na kadari aliyokukadiri Allah tabaraka wa taala. Na ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyoelezea jambo hilo katika Suratul At-Taghabuni aya ya 11 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bikulli shay'in alim. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota tasbihi fil manami, tunasema tasbihu fil manami, ndoto. Nukta ya tano ya kuota tasbihi usingizini, tena kwa mama ambaye yupo katika ndoa yake, nini maana yake? Tunasema mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa baada ya sala yake kuisali alileta tasbihi, yani baada ya kusali sala yake kisha akaleta tasbihi kwa kusema subhanallah subhanallah, katika ndoto ndo anaota hivyo, basi njozo hiyo inamjulisha ya kwamba tekeleza nadhiri yako au utekeleze nadhiri, tekeleza nadhiri yako au utatekeleza nadhiri yako.
Na hiyo ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika suratu An-Nisa aya ya 7 hadi ya 8, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, anasema yufuna bin-nadhir wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota nukta ya sita ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini, tena kwa mama ambaye yupo katika ndoa. Tunasema mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa kaona musabaha upo mkononi mwake. Musabaha ni ile ya kufanyia hivi sasa akauona upo mkononi mwake na tena akiutumia kumsabihi Allah tabaraka wa taala, basi njozi hiyo huyu mama inamtambulisha haya yafuatayo, kwamba unatafakari sana mambo ya nyuma yako na maisha ya nyuma yako kwa ujumla. Yani unawaza, yani Kiswahili cha sasa tunasema punguza stress, acha kuwazawaza sana hayo ya maisha yaliyopita. Wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Yani katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya saba, ndoto ya kuota tasbihi usingizini, na hasa kwa mama aliyopo ndani ya ndoa. Tunasema tasbihu fil manami. Tunasema mwanamke aliolewa anapolala kisha akaota kuwa anavihesabu vitufe vya musabaha wake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba huo ni ulinzi wake kwa watoto wake na ndio tumaini lake kwa watoto wake. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini kwa mwanamke aliyeolewa. Tunasema mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota akasikia sauti ikisema subhanallah, subhanallah, akaisikia sauti hiyo, basi njozi hiyo inamjulisha huyu mama aliyeolewa nini maana yake, kwamba unatakiwa uwe msikivu sana wa nasaha za mumeo. Hiyo ndiyo maana yako, msikilize sana mumeo, sikiliza nasaha za mumeo. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini, tunasema tasbihu fil manami, na hasa kwa huyu mama ambaye yupo katika ndoa. Tunasema mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa kamuona mume wake akifanya tasbihi, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba huo ni ulinzi wake wa familia yake na ni huduma yake katika familia, yaani mwanamume mwenye kuijali familia yake. Hiyo ndiyo maana halisi. Sehemu ya pili, ndugu yangu, nakuja kumalizia ni ya binti ambaye hajapata kuolewa. Binti anapolala kisha akaiona tasbihi, nini maana yake? Tunasema nukta ya kwanza, binti asiyekuwa katika ndoa anapolala kisha akaota kuwa anafanya tasbihi, yani subhanallah subhanallah, basi njozi hiyo inamjulisha huyu binti haya yafuatayo, kwamba utapata elimu na maarifa mengi. Ama nukta ya pili ya binti ya kuota tasbihi usingizini kwa binti ambaye hajapata kuolewa akaota hivyo, tunasema binti ambaye asiyekuwa katika ndoa anapolala kisha akaota kuwa anasema maneno haya kwa sauti usingizini katika ndoto yake, anasema subhanallah wala ilaha illa Allah, subhanallah wala ilaha illa Allah, yani anafanya hivyo huyu binti, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba hiyo ni nguvu yake katika dini yake na msimamo wake katika dini yake vile vile. Mwenyezi Mungu amtangulie. Lakini ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini kwa binti ambaye hajaolewa, tunasema binti ambaye hayupo katika ndoa anapolala kisha akaota kuwa anasema maneno ya subhanallah, astaghfirullah, subhanallah, astaghfirullah, binti huyo, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba unatakiwa uache maasi. Kama ni binti nani bado tulia binti, Mungu anakukumbusha bado anakupenda, au sivyo usije ukaharibikiwa katika maisha yako hapo baadaye. Ama nukta ya nne ya kuota tasbihi usingizini kwa binti ambaye hajapata kuolewa, tunasema binti ambaye hayupo katika ndoa anapolala kisha akaota kuwa anasema maneno haya subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Maneno haya anasema huyu binti ndani ya usingizi wake, anamsabihi Mwenyezi Mungu katika hali ya namna hiyo. Basi njozi hii inamjulisha huyu binti haya yafuatayo. Naam.
Kwamba unahakikishiwa imani yako, yani imani yako Mwenyezi Mungu anakuhakikishia imani yako iko vizuri. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini, tunasema tasbihu fil manami kwa binti ambaye hajapata kuolewa. Tunasema binti asiyekuwa katika ndoa ambaye hajapata kuolewa, anapolala kisha akaota kuwa kafanya tasbihi kwa muda mrefu sana sana sana, basi njozi hiyo inamjulisha huyu binti haya yafuatayo. Kwanza tunasema una mpangilio mzuri wa kutekeleza mambo yako ya dini yako na una mpangilio mzuri wa kutekeleza mambo yako ya dunia yako. Hivyo. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini, tunasema tasbihu fil manami kwa binti ambaye hajapata kuolewa. Tunasema binti ambaye hajapata kuolewa anapolala kisha akaota kuwa punje moja ya musabaha yake imedondoka ardhini, yani katika ile musabaha, basi musabaha katika pengine kapunje kamoja kakadondokea ardhini. Basi nini kinachojulishwa kwa binti huyu? Tunasema hujatulia katika maisha yako. Maana yake hujatulia katika maisha yako, japokuwa unafanya tasbihi na nini, lakini bado una chembe chembe za kutokutulia. Hivyo yani. Lakini pia nukta ya saba ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini, tunasema tasbihu fil manami, na hasa kwa binti huyu tunayemwongelea saizi, hayupo katika ndoa afu akaota tasbihi, tunasema nini maana yake? Nukta ya saba, binti asiyekuwa katika ndoa ambaye hajapata kuolewa, anapolala kisha akaota kuwa kanunua musabaha, basi njozi hiyo inamjulisha huyu binti hayafuatayo kwamba unajipanga kuzidisha ufanyaji wako wa ibada na kushikamana na mambo yote ya dini yako, mashallah. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota musabbah, tasbihu fil manami, ndoto ya kuota tasbihi usingizini, na hasa kwa binti ambaye hajapata kuolewa. Binti ambaye hajapata kuolewa anapolala kisha akaota kuwa anafanya tasbihi pamoja na wenze wake, yani wamkusanyika subhanallah subhanallah subhanallah, yani hivyo, basi njozi hiyo inamjulisha huyu binti haya yafuatayo kwamba urafiki wenu ni mwema, ambao hauna usengenyaji wala utesi. Ama nukta ya tisa nimalizie hapa ikhwan, ndugu zangu, katika nukta hii ya tisa ya ndoto ya kuota tasbihi usingizini, tunasema tasbihun fil manami, na hasa kwa binti ambaye hajapata kuolewa. Tunasema binti ambaye hajapata kuolewa anapolala kisha akamuona mpenzi wake akifanya tasbihi, akamwona mpenzi wake akifanya tasbihi, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba huyo ni mwanamume mwema mwenye dini na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na hapa kwa wale wa mabinti wenye kutaka waume wema, basi akipata tasbihi namna hiyo inaweza ikawa vizuri. Hata wale mabinti ambao wanasema wanasali istikhara kwa ajili ya kujua huyu anataka kunioa ni mwema au si mwema, julisha kwamba huyo ni kijana mwema. Ni kama jinsi ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khulqahu wa fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun aridun. Katika hali za namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, ama niishie hapo kwa ndoto hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akukamilishie ndoto zako, akutimilizie ndoto yako, na matukio yale yaliyokuwa mazuri matukio yake yaweze kutokea, na yale mabaya basi Mwenyezi Mungu akuondoshee. Ingawa pia bado kunahitajika kufanyika dua za aina mbalimbali ili kukamilisha yale mazuri na kufanya dua za aina mbalimbali ili kuondosha yale mabaya. Inshallah ni kuaga kwa siku ya leo kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.